Popote mlipo, nasema karibu Dodoma. Hapa ni Dodoma, hapa ni jijini Dodoma, mkoa miongoni mwa mikoa ya Tanzania, lakini mji miongoni mwa miji ya nchi hii tukufu ya Tanzania. Arif Othman Kusa Sanda na Hato Ibn Mriva, nikutembeze kwenye mitaa ya mji wa Dodoma, lakini nikupandishe juu ya anga la Dodoma, nikuwezeshe kuiona Dodoma, kujua Dodoma. Ni mkoa ulio katikati ya nchi ukiwa umezungukwa kuanzia mashariki tukielekea kaskazini na mkoa wa Morogoro, Manyara, Singida, mkoa wa Iringa kwa upande wa kusini. Mkoa huu wa Dodoma ni makutano ya barabara nyeti kabisa, barabara itokayo Alexandria nchini Misri hadi Cape Town Afrika Kusini, ambapo inakata katikati kupitia Arusha, Babati, Kondoa, lakini inakatisha eneo la katikati ya mji wa Dodoma, Iringa, Njombe, kule maeneo ya Makambako, Mbeya, Tunduma na kuelekea huko Zambia. Lakini barabara adhimu itokayo jijini Dar es Salaam kupitia Pwani, Kibaha na Morogoro, Gairo na kuingilia hapo na kupita miji ya Kibaigwa na kupita wilaya ya Kongwa hadi Chamwino na mwisho kufika Dodoma mjini. Lakini kwa upande wa mashariki inaendelea hadi Singida lakini Tabora na kwa upande mwingine inanyosha hadi Kigoma, lakini Katavi mpaka Rukwa, na kwa upande wa kaskazini magharibi barabara inaenda moja kwa moja hadi Shinyanga na Bukoba hadi Uganda, lakini hadi Bujumbura Burundi, Rwanda, lakini hadi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini ikikata moja kwa moja kuelekea kaskazini hadi Mwanza, Simiyu, lakini mpaka mkoa wa Mara. Ni mkoa ambao ni mwenyeji wa watu wenye asili ya makabila ya Wagogo ambalo limetanda katika eneo kubwa la mkoa huu isipokuwa wilaya ya Chemba na wilaya ya Kondoa. Wagogo hasa ndio wenye asili ya mji huu wa Dodoma, moja katika makabila makubwa humu nchini ambapo ni pamoja na Wasukuma lakini pia Wamasai, Wanyakyusa na kadhalika. Katika mkoa huu wanapatikana wengine ambao ni asili yao hapa ambao ni pamoja na Warangi, Wafyomi, Wasi, Waburunge na Wasandawe. Dodoma. Huu ni mji wa Dodoma. Dodoma. Asili ya wakazi katika eneo hili ni Wagogo ambao kama tulivyosema ni kabila kubwa miongoni mwa makabila makubwa humu nchini. Inaelezwa kwamba jumla ya Wagogo ni zaidi ya milioni 1.5. Kwa sasa Dodoma ni mji mkuu wa Tanzania na mji huu ulitangazwa kwamba ni makao makuu ya Tanzania mwaka 1973, lakini mnamo tarehe 26 Aprili 2018 kwenye maadhimisho ya miaka 54 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano Mheshimiwa Dr. John Magufuli aliupandisha hadhi mji huu wa Dodoma na rasmi kutangaza kuwa ni jiji. Na kwa ujumla, baada ya hapo, picha halisi kwenye akili za Watanzania za mji wa Dodoma zikabadilika kabisa, na watu wakawa wanautazama mji wa Dodoma kama mji muhimu katika siku za usoni. Dodoma ni takriban hapa hii ni stendi kuu. Unajua, zamani mji wa Dodoma ulikuwa unaonekana kama ni mji wenye hali ya ukame, lakini miti kwa sasa inaonekana kama hivi. Hii ni barabara inayoelekea Singida.
Na hali ya mji wa Dodoma inaonekana namna hii. Eneo la mji wa Dodoma lipo juu ya usawa wa bahari kiasi cha mita 1135. Hii ni barabara. Eneo hili ni sehemu ambayo huitwa Four Ways. Huu ni uelekeo wa kuelekea Bahi Road kwenye roundabout ya Bahi Road. Unaloliona hapa ni soko la Wamachinga, soko ambalo lipo eneo la Bahi Road jijini Dodoma. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi mwaka 2022, mkoa wa Dodoma ulikuwa na jumla ya watu wapatao 3,085,625. Hii ni jumla ya idadi ya watu. Mkoa huu wa Dodoma ukitoa mkoa wa Dar es Salaam ambao una watu takriban watu milioni 5 kwa mujibu wa sensa iliyopita, 5,385,000 na ushee, lakini zaidi ya hapo Mwanza, mikoa mingine ni Tabora na Morogoro, na zaidi ya hapo unafuata mkoa wa Dodoma kwa wingi wa watu. Hii nayo ni roundabout, hii ni roundabout ya Bahi Road. Hapa kunapatikana njia ya kwenda Iringa, kwenda Singida na hii ya kuja huko Dar es Salaam, lakini ile ya kuelekea Arusha, roundabout hiyo. Kama tulivyosema, mkoa huu wa Dodoma ni makazi ya Wagogo, Wasandawe, Warangi, Wafyomi kwa kiasi kidogo na Waburunge pamoja na Wasi. Naam, huu nao ni mzunguko mwingine. Hapa ni airport. Ukitazama upande wa kushoto utaona uwanja wa ndege. Uelekeo huu unaoona kule ni barabara inayoelekea Kondoa Babati kuelekea Arusha Airport, au unaweza ukasema kwa lugha ya Kiswahili uwanja wa ndege. Mji huu kwa sasa umechangamka sana, na utaona idadi ya watu ilikuwa milioni 2 hivi na kitu kwenye sensa ya mwaka 2012. Maana yake ni kwamba mwaka 2022 wameongezeka watu takriban milioni 1. Ongezeko hili ni kubwa sana kutokea katika mkoa wowote humu nchini. Ni ongezeko kubwa mno hili la idadi ya watu, au tunaweza kusema ni katika mikoa ambayo imekuwa na ongezeko kubwa sana la watu. Maeneo mashuhuri katika mji huu wa Dodoma ni pamoja na Uhindini, lakini kuna eneo la Hazina, Uzunguni, Kuhungu, Chang'ombe, Swaswa, Kisasa na maeneo mengine kama vile Majengo, na kuna barabara hapa maarufu sana, barabara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa na kadhalika. Na soko la Majengo ni miongoni mwa masoko mashuhuri sana hapa katika mji huu wa Dodoma. Kwa ujumla wakazi wa mkoa huu wa Dodoma ni wakulima na wafugaji, ndio kazi zao za asili, ukitoa wakazi wa mijini kwa sasa, ambapo hufuga sana ng'ombe, lakini wanafuga kondoo, wanafuga mbuzi pamoja na kuku. Ni wafugaji maarufu sana katika miongoni mwa maeneo ambayo kuna ufugaji mkubwa katika nchi hii yetu tukufu ya Tanzania. Miongoni mwa maeneo hayo ni Dodoma. Naam, huu ni mji wa Dodoma. Kwa sasa mji huu unakuwa kama unavyoona, mji huu kwa sasa unakuwa unapendeza, mji unafahamika sana sasa katika eneo hili zima, kwa sababu kama nilivyosema, watokao kaskazini wanapita hapa kuelekea kusini, watokao kusini ni hivyo hivyo, lakini watokao mashariki nao wanakuja magharibi, na watokao magharibi kwenda mashariki pia wanapita kwenye mji huu. Hapa utaona hii ni barabara inakatisha, hii ni barabara inakatisha maeneo haya ya kulia. Huku utaona ni shule ya sekondari ya Jamhuri, mbele kule ni uwanja wa michezo maarufu sana, uwanja wa Jamhuri. Ni miongoni mwa maeneo maarufu sana ya kimichezo katika mji huu wa Dodoma. Hapa huu ni uwanja wa Jamhuri unaouona upande wa kushoto na kulia. Ni eneo lilikuwa la wazi, lakini kwa sasa linatumika kama ni eneo kituo maarufu cha kibiashara. Mbele pale utaona barabara inayoelekea Singida na magharibi. Na huu ni msikiti wa Gaddafi. Ni katika vituo maarufu sana na misikiti mikubwa katika eneo hili la mkoa wa Dodoma, lakini kwenye nchi yetu hii ya Tanzania. Naam, na hapa hii ni barabara inayoelekea Dar es Salaam na huko nyuma ni kuelekea Singida. Kushoto hapo mbele unaelekea Kondoa na kulia unaingia katikati ya mji wa Dodoma. Eneo hili ni maarufu sana kama Chako ni Chako. Kwa wale wanaopenda kula vyakula vya aina mbalimbali, hasa hasa katikati ya usiku wanatumia eneo hili. Mbele kule kuna uwanja wa ndege na kushoto ni hii barabara inayoelekea Kondoa. Eneo la Chako ni Chako, eneo la Chako ni Chako. Huu ni uelekeo kuelekea katikati ya mji wa Dodoma. Muda mfupi utaona kushoto hapa barabara inayoelekea Dar es Salaam na unaona lori lile linaelekea Singida upande wa kulia. Malori haya kuelekea kulia yanaelekea upande wa Singida. Barabara hii imekuwa maarufu sana huko nyuma kwa jina la One Way. Ofisi ya CCM makao makuu iko kulia hapa na kushoto mbele kidogo utakutana na Nyerere Square. Mbele kidogo tu kushoto unakutana na Nyerere Square na mwisho kule unakutana na roundabout maarufu sana, roundabout maarufu sana ambapo ukinyosha mbele unaenda kituo cha polisi cha kati kwenye jiji hili la Dodoma, mji adhimu. Nyerere Square ni kushoto hapa. Mji huu unavutia kwa sababu hauna ghasia nyingi, lakini kwa sasa takriban huduma zote, bidhaa za aina mbalimbali zinapatikana hapa. Ni bidhaa chache sana ambazo utahitaji hapa pasina kupata ili uelekee kwenye jiji kama vile la Dar es Salaam au Arusha, lakini kwa sasa mji huu wa Dodoma umejitosheleza. Na kusema kweli hii ni roundabout maarufu mno ambayo inaunganisha kushoto huku unaelekea Dar es Salaam, lakini kule ukinyosha unaenda kituo cha kati cha polisi na kulia hivi kidogo ni hospitali ya maarufu kama General. Roundabout maarufu sana, na kama unavyoona maeneo ni masafi, hayana aina yoyote ile ya uchafu, lakini msongamano si mkubwa katika mji huu wa Dodoma. Eneo hili palikuwa na wanaita jamaati, yaani ni eneo la maeneo ya ibada ya Ismailia maarufu huitwa Jamaat, na hapa Dodoma palikuwa panafahamika kama Jamaati, na stendi kuu ya zamani ya mikoani ilikuwa hapa upande huu wa kulia. Hii ni barabara moja kwa moja hadi Morogoro na Dar es Salaam, na hapa utakutana na roundabout nyingine ambayo mbele kidogo pana patikana bunge au ofisi za makao makuu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naam, na kuonyesha Dodoma, nitakuonyesha ilivyo mitaa yake, lakini Dodoma kwa juu utaona vizuri sana. Naomba uelewe kwamba wakazi wa mkoa wa Dodoma kwa asili chakula chao ni ugali, wanapenda sana ugali wote makabila niliyokutajia ya Dodoma, iwe Wagogo, Warangi, Wasandawe, Wafyome, Waburunge na Wasi, wote hawa chakula chao cha asili ni ugali, lakini wanatofautiana tu kwenye mboga wanazotumia, lakini mlenda au kirumbu au ilende kama wanavyotamka katika maeneo mbalimbali, hii ni mboga maarufu kwa wote makabila yote ya mkoa huu. Lakini sasa hivi na chakula chao cha asili kikiwa ni ugali wa mtama, lakini sasa vyakula ni vya kawaida kama vile ugali wa mahindi, mchele, vyakula vya ngano na kadhalika. Huu ni mji wa Dodoma. Huu ni mji wa Dodoma na hii ni mitaa ya zile barabara na huu hapa unaoona ni msikiti maarufu sana, msikiti wa Nunge au Masjid Sunni, na eneo hili hufahamika kama Nunge. Naam. Lakini pia ukiangalia hapo utaona kushoto ni Nyerere Square.
Upande wako wa kushoto ni Nyerere Square, na haya ni mabasi yanapita hapa sasa hivi kutokana na kuhamishwa hamishwa vituo vya daladala. Hii hapa imekuwa sehemu muhimu sana kwa watu wanaopanda daladala au gari mabasi madogo ya mjini Dodoma. Nasema utajua Dodoma, tembea, fuatana na mimi ili ujue, ili ufahamu Dodoma. Naam. Miji maarufu katika mkoa huu wa Dodoma, ukitoa mji wa Dodoma ni pamoja na mji wa Kondoa, Mpwapwa, lakini mji wa Kongwa pamoja na mji wenyewe wa Chemba. Kuna maeneo mengine mashuhuri sana katika mkoa huu wa Dodoma ikiwa ni pamoja na Kibaigwa ambapo pana soko kubwa la kimataifa la mazao. Lakini maeneo mengine ni pamoja na Mrijo, Kwadelo, wilayani Kondoa, Pahi na kadhalika. Lakini kuna maeneo mashuhuri sana na hasa kwa Waislamu ikiwa ni pamoja na eneo la Masange lakini kitovu cha Warangi pale Haubi, lakini eneo la Mvumi Mission Bahi wilayani pale ni miongoni mwa maeneo mashuhuri sana. Wilaya za mkoa huu wa Dodoma ni kama nilivyozitaja: wilaya ya Kondoa, wilaya ya Chemba, wilaya ya Bahi, Kongwa, Mpwapwa, Chamwino na wilaya ya Dodoma mjini. Wilaya hizi kusema kweli, naam, hapa tazama utaona chuo kikuu cha Dodoma. Hili ni eneo miongoni mwa maeneo ambayo yameupa umaarufu mkubwa sana mji wa Dodoma. Hiki ni chuo mashuhuri na kikubwa katika eneo hili la bara la Afrika, lakini hususan Afrika Mashariki kimekuwa kikubwa kuliko vyote eneo hili la Afrika Mashariki. Chuo kikuu cha Dodoma maarufu UDOM. Chuo hiki kimeupa umaarufu mkubwa na kuongeza idadi ya watu kwa haraka sana katika mji huu wa Dodoma, kwa sababu enrollment ya wanafunzi hapa imekuwa ikiongezeka mwaka hadi mwaka. Na hili hapa ni soko la Ndugai. Soko hili liko karibu kabisa na stendi mpya ya mikoani iliyoko bila shaka eneo la Nzuguni. Hili ni soko la Ndugai, soko la kisasa kabisa lililojengwa nje kidogo ya mji wa Dodoma kwenye eneo ambalo ni rahisi sana nikisema Nane Nane. Hapo nikisema Nane Nane watu wengi wanafahamu. Ukitoka mji wa Dodoma kama unaelekea Dar es Salaam unakutana na eneo hili la soko la Ndugai. Hii ni stendi mpya nayo hii katika mji huu wa Dodoma ni maarufu sana. Mitaa ya Dodoma inaonekana muda wote ni mitaa yenye usafi ni mitaa yenye usafi. Hapa ni Kondoa, miongoni mwa miji, ni eneo hili ni makutano ya barabara, eneo la Bicha. Mashariki unaelekea Tanga, magharibi unaelekea mjini Kondoa, kaskazini unaelekea Arusha na huku kusini nyuma huku ni unaelekea mjini Dodoma. Hapa unaingia kwenye mji wa Kondoa. Daraja hili maarufu sana katika mji wa Kondoa. Ili uingie mjini unavuka daraja hili, ambapo unapomaliza daraja unakuwa umeshaingia kwenye mji mtukufu, mji maarufu, mji mashuhuri, mji wa zamani, mji wa Kondoa. Huu hapa ni mbuyu. Kila anayeitwa mkazi wa wilaya ya Kondoa anaufahamu mbuyu huu ambao ulikuwa kwenye soko, ambao upo kwenye soko kuu Kondoa au ilipokuwa stendi ya zamani Kondoa mjini. Mbuyu huu ni maarufu sana. Kulia hapa kuna duka maarufu sana, huko nyuma lilikuwa likifahamika kama Nyota au duka hili la Muhammad Nyota ni maarufu sana katika eneo hili. Naam, tunarudi tena Dodoma. Nyerere Square sasa hivi ni katika maeneo ambayo ni paki maarufu. Wanasema mji huu unaitwa Idodomia huko nyuma, ambapo neno hili ni la Kigogo likimaanisha hali ya kutitia. Inaelezwa huko nyuma kulikuwa na tembo alikuja hapa akazamisha miguu yake na alama ikabaki muda mrefu. Hii ikafanya eneo hili kuitwa kwa jina hili. Naam, mji wa Dodoma.
Dodoma ni maarufu sana kwenye maeneo mbalimbali, lakini kwa sababu serikali imeshahamia hapa na makao makuu ya serikali Ikulu kuhamia hapa pamoja na makazi yanayoitwa makazi ya serikali ya Magufuli, ni maeneo ambayo yanaleta vivutio vikubwa sana. Lakini Dodoma kuna maeneo mbalimbali ya utalii ikiwa ni pamoja na mbuga za wanyama, lakini pia michoro ya Kondoa inaleta umaarufu mkubwa sana. Ama kwenye upande wa Gogo ni maarufu sana kwa ngoma zao za kienyeji ambazo zimekuwa na nafasi kubwa na zimeeleweka sana na zimefahamika na zimekuwa pendwa katika eneo lote hili la mkoa huu, lakini hata nje ya mkoa huu kote humu nchini. Naam, lakini Wasandawe walioko hapa wana upekee sana kwa sababu wana lugha ya kikale kabisa. Inadaiwa walikuwepo hapa kwenye eneo hili la mkoa huu wa Dodoma, kwenye wilaya ya Chemba, maeneo ya Farkwa, kabla hawajaja Wabantu kwenye nchi hii. Inaelezwa wao wametoka kusini. Popote mlipo Dodoma.